Mapato ya halmashauri ya wilaya ya Hanang' hutegemea kodi na tozo mbalimbali ambazo hutozwa kwa mujibu wa sheria, ikiwemo ushuru kutoka katika kituo cha mabasi Katesh ambacho kimekuwa kikiingizia halmashauri wastani wa kiasi cha shilingi milioni 200 kwa sasa. Moja ya mradi unaotazamiwa kuongeza mapato ni ujenzi wa mradi wa stendi mpya ya mabasi ya Dr. Samia ambayo imejengwa na serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 5.6. Ujenzi wa mradi wa stendi hii umeanza pia kunufaisha baadhi ya wananchi.
Mimi naitwa Amosi Danieli Ilonga. Hii mradi wa hapa stendi mpya hapa nilipoanza kufanyia kazi hapa imenimradisha manufaa mengi kwa hela nilizozipata hapa, nikanunua ploti na nikajenga kwa hela ya hapa mradi wa hapa stendi.
Kwa majina naitwa Ibrahim Paulo Kabu. Ujenzi wa huu mradi umeninufaisha, nimefanya mambo mawili matatu. Fedha nilizozipata nimelima shamba eka 3 na familia imepata sabuni, sadaka na mambo mengine.
Katika ziara yake wilayani Hanang' Januari 4 mwaka huu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Uwekezaji na Mipango, Profesa Kitila Mkumbo alitoa wito kwa wananchi wa Hanang' kuchangamkia fursa mara tu stendi hii itakapoanza kazi.
Tutakuwa na maduka 90. Wito wangu katika maduka 90, jitahidini muwape kadri iwezekanavyo wanakatesh ili wafaidi hizo fursa za uchumi. Lakini tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mwenyekiti wa Halmashauri, wafanyabiashara wetu wadogo, vijana na akina mama wapewe kipaumbele. Vijana wetu wafaidike, akina mama wafaidike, mama ntilie pia wasifukuzwe, wauze chakula hapa ili watengeneze maisha, watoto wao wasome. Hapo hapo vipi? Hapo sawa sawa. Kwa hiyo ndio wito wangu ndugu wananchi, mfaidike na matunda ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyaleta. Samia oye! Oye! Samia oye! Samia safi!